Sitaki kuwanyima nafasi, na nitafanya jambo hili kwa haraka sana, because tonight we must be back here for worship. Wachawi wa Yesu wanaotumika usiku na mchana. Usiku lazima tuwe hapa katika maabudu. Kuna watu watatu mimi sitaki kuwanyima nafasi. Pasa ni watu gani? Kuna wezi wa ujambazi hapa watatu wanaotumia uhalifu kuishi, na ninawapa nafasi wakaweze kukabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo. Day one. Ni jambo ambalo sifanyi kama kawaida, lakini kabla sijapanga kuombea watu wokovu, Mungu ananiambia wajitokeze, wasijitokeze, give them a chance. Kama vile ulivyopewa nafasi ya kujitokeza. Kuna watu watatu ambao kile wanachofanya ni uizi na ukora. And Jesus is knocking. Kama vile Yesu alimuita yule mchawi, Yesu Kristo anakuita leo abadilishe maisha yako. Na kama ni wewe, unaweza kujitokeza ukatoka katikati ya watu ukasimama hapa mbele, lakini ukumbuke, sitakulazimisha. What I do is just to obey the voice. Ezekiel, katikati ya uwanja huu kuna watu watatu ambao kazi yao ni uwizi na ukora. Give them a chance to change, for they do not know what tomorrow carries. Asha tulia, Asha tulia, tulia kabisa. Katika uwanja huu kuna wezi watatu, anachofanya ni kuiba na ukora. You can just step here. I will not force you. Sitakulazimisha, lakini nitatii sauti hiyo. Whether you come or you don't come, I shall have finished my work. Wengine wamebaki ng'ambo hii. Come. I was more useless than you are. Nilikuwa bure kukuliko. Ya mwisho, katika uwanja huu kuna wezi watatu. Yesu Kristo anakupa your final chance and opportunity to change your life. You make a decision now. This is not about me. Hii hainihusu. Inakuhusu wewe na kesho yako. You may not know tomorrow. Kama unakuja, njoo tu haraka kabla hatujafunga. Katika uwanja huu kuna wezi watatu. Unaiba, unafanya uhalifu. Toka kule uliko, njoo.
Usije kwa niaba ya mwenzako, usije kwa niaba ya mtoto wako, usije kwa niaba ya dadako, usije kwa niaba ya ndugu yako. Ni wao wenyewe wako hapa. Give me a microphone very fast. I want to prove it. Then nawaombea hao. Sitaki mtu awe hapa ambaye siye. Unahusika kwa wizi? Unahusika kwa wizi? Unahusika kwa wizi? Anasema
Hapana.
no. Nimesema kwa uwanja huu kuna wezi watatu. Usije hapo kama siwe.
Ndio.
Yes.
Yes.
Ndio, Pastor. Yes, Pastor.
Nimekuja kwa sababu ya mtoto wangu.
Nimesema usisimamie mtu yeyote. Kuna watu wameitwa hapa, sio mtoto wako wala sio ndugu yako.
Kwa simu.
Kwa simu. Okay.
Yes.
Naomba usimame hapa. Kila mmoja nyosha mikono kuelekea hapa. Nanyi mnyoshe mkono hapa. Bwana Yesu, ulinituma kuhubiri Injili, huwa siulizi nani anafanya dhambi gani. Lakini kabla sijaongoza watu katika uokovu, you stopped me with instructions. You want to save them. Unataka kuwaokoa. Wako hapa watu wako. Ninyi mlio hapa mbele, rudieni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe dhambi ya uwizi. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka na nimefunguliwa. Bwana Yesu, nasema ni asante mfalme. Hivi niliokoka Tononoka Mombasa, hivi magonjwa yaliniachilia, hivi hivi ulinipa roho tofauti na ukanipa roho ya Injili. Hawa wameokoka, wengine ni watoto wadogo ambao wazazi hawakujua wafanye nao nini. Wengine hata ni watu ambao wamekuwa na umri ambao mzazi anajiuliza ilianzia wapi, lakini leo hii wamefanyika viumbe vipya, na Roho wako atue juu yao, awafanye kuwa viumbe vingine. In the name of Jesus. Father, I set them free in the name that is above every name, the name of Jesus Christ. Na wafanye kuwa vyombo takatifu kwa ajili ya kesho ya maisha yao na kesho ya wengine watakaokutana na wao. In Jesus' mighty name, I pray, decree and bless you. Amen. Naomba mnisikilize wanangu. 25 years ago, I stood up in front of people like you. 25 years ago. 25 years later, I preached to hundreds of thousands and millions of people. Hakuna mwanadamu anaweza badilisha maisha yako. Mungu akibadilisha maisha yako, waliokujua wakati ule watakuja kukutangaza tofauti. I bless you in Jesus' name. Naomba urudi pale katikati ya watu. Wewe ambao hujampokea Yesu Kristo, hakuna siku nyingine bora kuliko siku ya leo. Unaweza ukatupa mikono yako juu. I only obey his voice.
Na wewe uliye ndani ya hema na uliye mgonjwa popote pale, amini tu na ujiandae. Wakati huu chochote kinaweza kufanyika. Unayetamani kumpokea Yesu Kristo, nyosha mikono miwili juu. Rudia maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu,